Naam, mpenzi mtazamaji, naomba nikuonyeshe eneo au eneo hili au nyumba ya milele ambako tunaenda atapumzishwa leo hii ya tarehe 18 ya mwezi wa 10 2024, Mheshimiwa Monsignor Prelate Julian Kangalawe. Nyumba yake hii hapa kama unavyoona, nyumba ya milele imeshakamilika kwa kweli. Nyumba hii hapa kama unavyoona ni shamba la Mungu, eneo hili la Makalala, chuo cha makatekista Makalala, jimbo Katoliki la Mafinga. Lakini hapa sasa ninaye atajitambulisha ni nani na yeye amehusika vipi katika ujenzi huu. Karibu. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi asante basi, pole ya wote.
Pole na msiba kwanza. Ndio.
Mungu ameamua, wakati ukifika basi hapa duniani tunakesha, lazima twende kadiri mwenyewe anavyokuwa anahitaji.
Ndio. Lakini wewe ukiwa msimamizi wa nyumba hii ya milele ambako ataenda kupumzishwa baba yetu mpendwa, unazungumziaje? Ulikuwa unamfahamu vipi kwanza Monsignori?
Huyu mzee nilikuwa namfahamu vizuri sana. Kwanza nimefanya naye kazi TC miaka 15 iliyopita. Alafu baadaye nimeondoka nimeenda shuleni. Baada ya kumaliza shule basi nimeendelea kufanya shughuli zangu za ujenzi Jimbo Katoliki la Iringa. Lakini kwa kweli huyu nafahamu karibu sana kwa sababu kwanza amenilea, mambo mengi amenisaidia. Alikuwa ni baba mwema mwenye upendo, mwenye kupenda kusaidia mtu mwenye shida mbalimbali, hasa upande wa kiroho, hata kiushauri katika kumuendeleza hata katika elimu ya kawaida.
Okay, sawa. Sasa utamuenzi vipi?
Kwa sasa kilichobaki kwetu sisi ni kujitahidi kufuata vile alivyokuwa akituelekeza, kufuata nyayo zake, kuyashika yale ambaye aliyapenda yeye kwa wale anaowaelekeza wayashike. Hapo nadhani tutakuwa tumefaulu, tumefanya vizuri.
Asante, nashukuru brother.
Asante, nikutakie kila laheri na huduma njema.
Asante baba. Basi huyu alikuwa ni brother Kagine ambaye kwa namna moja au nyingine basi naye ameshiriki katika ujenzi wa makazi haya ya milele ya Mheshimiwa mpendwa wetu Monsignor Prelate Julian Kangalawe. Eneo ni hili, shamba la Mungu, jimbo Katoliki la Mafinga. Eneo ni kubwa Kama unavyoona, eneo ni kubwa sana. Na hao ndo mafundi wanaelekea kukamilisha baadhi ya vitu vichache kabisa, na baadaye basi mida ya mchana tutampumzisha hapo katika nyumba yake ya milele. Basi usiache kutufuatilia, tutakuwa moja kwa moja tukikuletea tukio hili kuanzia misa takatifu mpaka wakati wa mazishi. Usiache kutufuatilia katika mtandao wetu. Asante na kwa heri. Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga milele mwangazie.
astarehe kwa amani.
Amina.